Mtazamaji wa nPoint, ni kukaribishe katika Kurunzi za Kisiasa, na ndani ya leo niko na kiongozi mwandamizi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Mughwai, mtia nia kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tuko ndani ya studio za nPoint na hapa tutaenda kuzikata takriban dakika kadhaa katika kuzungumzia masuala mazima ya kisiasa kuelekea uchaguzi 2025. Mheshimiwa, karibu sana ndani ya studio.
Asante sana kaka George, nimefurahi kuja finally kwenye studio zenu.
Okay. Mara ya mwisho tulizungumza pale nyumbani, nyumbani kwako.
Huko nyumbani kwangu.
Karibu sana.
Asante.
Kwanza hongera kwa kutia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya chama chako.
Asante, asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Yapi uliyoyaona mpaka kutia nia hiyo ya kugombea urais, mheshimiwa?
Nimeona mengi sana. Nina miaka 20 ya Chadema. Na katika hiyo miaka 20 nimeshiriki nafikiri katika kila kipindi muhimu cha maisha ya Chadema katika hiyo miaka 20.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona mengi sana. Na kwa hiyo niliyoyasema siku ninatangaza nia ni sehemu tu ya ambayo nimeona.
Ndio. Wengi wanasema kutia nia kwako, kuna maneno yameibuka. Wengi wanasema huenda ndani ya chama si shwari, pengine umepoteza imani na mtangulizi wako aliyoko madarakani Freeman Mbowe.
Mwenyekiti Mbowe amekuwa mwenyekiti wa chama kwa miaka 21. Ni zaidi ya miaka 21.
Sawa.
Tunasema miaka 20, lakini ameingia madarakani mwaka 2003. Ameshamaliza miaka 21. Sasa kama mtu ametumikia chama kwa miaka 21, haiwezi ikawa ni jambo la ajabu kusema kwamba pengine tunahitaji kiongozi mpya atuletee mawazo mapya, a-re-energize chama, akipe chama msukumo mpya. Kwa hiyo sio swala la kutokuwa na imani, ni swala la kwamba ninafikiri tunahitaji fresh ideas, tunahitaji fresh faces, tunahitaji fresh directions kwa kulingana na hali halisi ya nchi yetu, kwa kulingana na hali halisi ya chama chetu hapa tulipofikia. Mwenyekiti Mbowe amekichukua chama kikiwa na wabunge watano, wabunge wanne wa majimbo, mbunge mmoja wa viti maalum. Hao ndio niliowakuta mimi wakati naingia kwenye chama mwaka 2004, Julai 2004.
Ndio.
Kutoka wabunge wa tano 2004 mpaka wabunge 72 mwaka 2015, wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015, ni mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Kutoka chama ambacho kilikuwa kidogo kuliko UDP. Unafahamu chama kinaitwa UDP cha John Cheyo.
Yeah, UDP, yes. Eh.
UDP ilikuwa ni chama kikubwa zaidi kuliko Chadema. NCCR Mageuzi kilikuwa chama kikubwa zaidi kuliko Chadema. Civic United Front CUF kilikuwa chama kikubwa zaidi kuliko Chadema. Sasa kuanzia hiki chama ambacho kama unapanga madaraja ya ukubwa kilikuwa cha nne na kukifanya kuwa cha kwanza katika miaka Takriban miaka 6, 7, chama kikawa ndio chama kikuu cha upinzani mwaka 2010 na 2015 ndio ilikuwa kipeo kabisa cha ukubwa wa chama chetu. Kwa vyovyote vile kazi aliyoifanya Mwenyekiti Mbowe katika hicho kipindi ni kazi kubwa sana. Nafikiri itakuwa sahihi, sitakosea nikisema kwamba ukiangalia historia ya Tanzania katika hicho kipindi, hiki kipindi cha miaka 30 ya vyama vingi, nafikiri wanahistoria watakaoandika historia ya nchi hii sawasawa watatambua mchango mkubwa wa Mwenyekiti Mbowe katika kujenga upinzani imara. Hakuna shaka. Nafikiri nafasi yake katika historia ya nchi hii ya kipindi hiki iko secure, iko salama. Sasa kama ilivyo katika maisha ya binadamu, kuna kipindi ambacho chama kinakuwa na sisi wenyewe tunakuwa, na kuna kipindi ambacho inafika mahali mnaanza kugota, mnaanza kugota kabisa. Tumegota 2019, uchaguzi umefutwa nchi nzima. Hatukufanya uchaguzi wa serikali za mitaa 2009 kwa sababu serikali ya Magufuli ilihakikisha wagombea wetu wote wamefutwa. Hakuwa na response, angalau hakuwa na response ya aina ambayo tungeitegemea. Maelezo ni mengi. Maelezo ni kwamba utawala ulikuwa tofauti kabisa. 2000, uchaguzi mkuu wa 2000, uchaguzi uliharibiwa kabisa kwa namna ambayo ilikuwa haijawahi kutokea katika historia yetu. Chama kimegota, hakukuwa na response, hakuwa na response ya aina ambayo naitegemea kutoka chama kikuu cha upinzani na jamii ya Watanzania. Miaka 4 baadaye, mwezi uliopita, uchaguzi umevurugwa kabisa. Na unaweza ukaona kwamba kama mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimetokea zaidi ya kulalamika tu, you can tell kwamba we are stuck. Tunahitaji fresh direction, na fresh direction inahitaji new leadership, tunahitaji new ideas. Tukienda hivi, tukienda kwa utaratibu huu, mwaka ujao itakuwa hivi hivi, itakuwa hivi hivi kabisa. You can be sure, tukienda hivi hivi, watu hatutapata wagombea, watakuwa wachache sana kuliko tulikuwa nao 2020. Kwa sababu nani anataka kuwekeza muda wake, rasilimali zake, emotion zake kwenye kitu ambacho anajua hakitakuwa na mafanikio yoyote, hakitakuwa na matunda yoyote? Hatutakuwa na wagombea wa kutosha, hatutakuwa na wananchi watakaotaka kwenda kupiga kura. Nilikuwa naongea na viongozi wenzangu juzi kwenye kamati kuu, wanasema watu hawataki kujiandikisha. Daftari la kuandikisha wapiga kura liko kanda ya kaskazini sasa hivi. Watu wanasema kwa nini tukajiandikisha kama chaguzi zenyewe ndio hizi? Kwa hiyo tunahitaji mawazo mapya, tunahitaji uongozi mpya, tunahitaji mwelekeo mpya katika siasa zetu ili kudeal na matatizo makubwa ya kisiasa ambayo yanatukabili. Na kusema hiyo haina maana ya kudharau mtu yeyote. Ina maana ya kusema kwamba mahali ambapo tumefikia baada ya kazi kubwa yote ya miaka hii, mahali ambapo tumefikia hatuwezi tukaenda mbele namna hii. Tunahitaji kwenda na utaratibu mwingine, na utaratibu mwingine kwa maoni yangu unahitaji aina mpya ya uongozi.
Wakati juzi unatangaza nia yako sasa ile ya kugombea wenyekiti, ulisisitiza neno uchaguzi wa huru na haki.
Ndiyo.
Swali sasa, je, ndani ya chama chako uamini kwamba kuna uchaguzi wa huru na wa haki, Mheshimiwa Lissu?
Kwanza hayo maneno ya kwamba tunahitaji uchaguzi ulio huru na wa haki ni maneno yaliyoko kwenye katiba yetu ya chama.
Sawa.
Katiba yetu ya chama.
Ya chama.
Kama umepata wasaa wa kusoma tamko langu la kutangaza nia, nimenukuu maneno ya kwenye katiba.
Ndio.
Katiba inasema viongozi wanaopatikana katika uchaguzi ulio huru na wa haki bila kughilibiwa au kuingiliwa au kudanganywa na viongozi na watawala au wageni. Hayo ni maneno ya nini?
Ya katiba.
Ya katiba ya chama.
Ndio.
Sasa the fact kwamba hayo maneno yako kwenye katiba yana maana gani?
Ndio.
Yana maana kwamba waliotunga katiba hii walikuwa wanajua kuna uwezekano wa chaguzi za ndani ya chama kuharibiwa na viongozi na watawala au wageni. Walikuwa wanajua kwamba kuna uwezekano wa chaguzi za ndani ya chama kuingiliwa na kuvurugwa na watu wengine ili zisiwe huru wala za haki.
Ndio.
Sisi tuna mwongozo dhidi ya rushwa katika chaguzi za chama.
Ndio.
Umeweka masharti mengi sana ya vitu ambavyo vina constitute rushwa ya uchaguzi. In fact, hayo makatazo ya rushwa ya uchaguzi ndani ya chama yanafanana kwa kiasi kikubwa na makatazo ya rushwa ya uchaguzi katika chaguzi za umma. Yametolewa kwenye sheria zetu za uchaguzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba waliotunga hizi kanuni za chama za kukataza rushwa walikuwa wanajua kwamba kuna uwezekano wa rushwa ndani ya chama. Unanifahamu? Ndio maana zipo.
Ndio.
Zisingekuwepo tungekuwa malaika. Malaika huwa hawatungiwi sheria, usiibe, Usifanye uzinzi, Malaika hawatungiwi nani, haya masharti yanatungwa kwa ajili ya binadamu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na sisi ni chama cha binadamu.
Sawa.
Haya matatizo ya kibinadamu haya yapo miongoni mwetu vile vile. Ndio maana tumeyatungia makatazo katika katiba. Na kusema hivi, watu wanasema unadhalilisha chama. Inawezekanaje? Inawezekanaje kudhalilisha chama, kusema maneno, kurudia makatazo yaliyowekwa katika katiba na kanuni za chama? Usiibe, usihonge wapiga kura, usisafirishe wapiga kura, usiwafungie kwenye hoteli na kuwalisha chakula na kuonyesha pombe. Imewekwa.
Ndio.
Fanyeni chaguzi zilizo huru na haki. Inawezekanaje kupiga kelele, kuyapigia haya maswala kelele, kuyatilia msisitizo? Inawezekanaje iwe ni kuchafua chama? Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako, hayo maneno ni muhimu, ni muhimu yazingatiwe, na kama nilivyosema, itakuwa bahati mbaya sana endapo tutajiruhusu tukashuka tukafanya vitendo ambavyo vimekatazwa na katiba yetu sisi wenyewe.
Ndio.
Kama hivyo vya rushwa. Rushwa tumeimba nchi hii miaka yote, rushwa ni adui wa haki. Na rushwa ni adui wa haki za kuchagua viongozi bila kuingiliwa, bila kuharibiwa, bila kudanganywa.
Asante sana Mheshimiwa Lissu, umenijibu vyema. Sasa endapo ikatokea ukakosa nafasi ya wenyekiti na uchaguzi usio wa huru na wa haki, utaendelea kusalia ndani ya Chadema ama utatafuta malisho kunako chama kingine?
Watu wanaofikiria kwamba chama ni kwenda kwenye chama fulani kutafuta malisho, ndio hawa ambao wanafikiria kwamba mradi ni chakula basi ni chakuliwa. Kwa kama CCM kuna chakula unakwenda, kuna Chakula au inakwenda kwa sababu ni nini? Hakuna hela inayonuka.
Sawa.
Hizo sio siasa zangu. Hizo hazijawahi kuwa siasa zangu.
Kwa maana hiyo utaendelea kusalia.
Kama kuna hela inayonuka, mimi sitaipokea. Kama kuna malisho haramu, mimi sitaenda kwenye malisho haramu. Kama mambo hayaendi sawasawa Chadema, mimi nina platform kubwa ya kusema mambo hayaendi sawasawa. Kwa mambo yasipoenda sawasawa kwenye uchaguzi, nitasema haya mambo hayajaenda sawasawa, na mimi ni mwanachama, nina haki ya kusema haya mambo hayaendi sawasawa. Siwezi nika CCM wamejaribu sana kuninyamazisha, including kujaribu kuniua.
Ndio.
Sitakubali kunyamazishwa na nani kwenye mambo ya msingi na mtu mwingine yeyote.
Kwa maana hiyo uchaguzi ukishindwa utaendelea kusalia ndani ya chama.
Nitakuwa mwanachama. Si. Kwangu mimi sio swala la kufa au kupona. Sio swala la kufa na kupona.
Sasa Lissu, utaendelea kuongozwa na mtu ambaye yuko madarakani kwa njia ya haramu?
Kama ninavyosema, kuna kuzungumza, kuna kuendelea kupiga kelele. Kama mtu anafanya mambo ya hovyo, itakuwa sitimizi wajibu wangu nisiposema. Unanifahamu?
Ndio.
Lakini kama hao wanaosema oh, ataondoka, niende wapi?
Wengi wanataja huenda utaelekea ACT Wazalendo. Watu wengi wanazidi kupiga kelele sana, huenda
Hao waliotokea Chadema wakifikiria wanaenda kupewa viti vya bure na Kikwete. Tukona hawanifahamu. Hawanifahamu. Tutabanana humo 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 humo.
humo
Sio swala la kufa na kupona. Ni swala la kusimamia hoja za msingi. Kwenye hoja za msingi hakuna atakayeniondoa kwenye hoja za msingi. Mambo ya msingi ya nchi hii, mambo ya msingi ya chama changu, hakuna atakayeniambia nyamaza usiseme, kwa sababu huko hakutawezekana.
Asante. Haya, mtazamaji, unaendelea kufuatilia matangazo, ni Kurunzi za Kisiasa, tukiendelea kuzikata takriban dakika ambazo nimekuandalia siku hii ya leo. Niko na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ngazi ya nafasi ya makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Sasa mheshimiwa, tuendelee sasa na kijiti chetu. Endapo utakuwa sasa umepata ule mwenyekiti, utakuja na mkakati gani ndani ya chama kuhakikisha uchaguzi ujao 2025 unaipeleka Chadema katika nchi ya ahadi?
Kwanza kabisa
ndio
tunahitaji kwanza kujipanga ndani ya chama.
Sawa.
Kuna mambo mengi sana yametokea katika chama ambayo yamepunguza sana morali wanachama, ya viongozi.
ya chama, Ndio.
Na hii hali inahitaji kushughulikiwa. Hizi chaguzi ambazo tumezifanya tangu mwaka jana zimeleta majeraha mengi sana katika chama.
Ndio.
Sana. Na hayo majeraha yanahitaji kutibiwa.
Ndio.
Tunahitaji kwanza kujenga upya ndani ya chama kwa kuhakikisha kwamba tunawaleta wale ambao walisukumwa pembeni.
Ndio.
Tunarudisha ule umoja ambao tulikuwa tunasifika nao, na hiyo inahitaji uongozi unaotambua hilo, na mimi natambua hilo. Jambo la pili, inahitaji kujenga upya imani ya wanachama kwamba haya majukumu yanayotukabili kama chama ni majukumu ambayo tunaweza tukayatekeleza. Nikupe mfano.
Ndio.
Ukiangalia katika siasa za Tanzania, kanda ya kaskazini, kanda ya kaskazini ni mikoa minne: Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara. Hii ni kanda ambayo tangu mwaka 95 imekuwa ni ngome ya Chadema.
Sawa.
Mwaka 2000 na Tulishinda majimbo 16 kama hesabu zangu ziko sawa sawa. Ni ngome yetu ya miaka yote.
Sawa.
Ukikuta leo vijana wanasema kwamba hawaoni sababu ya kujiandikisha, hawaoni sababu ya kugombania nafasi za uongozi katika chama. Inakupa picha kwamba hali ndani ya chama na kwa wanachama wetu sio nzuri.
Ndio.
Tunahitaji rebuilding. Tunahitaji kipindi cha kujijenga upya. Pili, nje ya chama chetu, kwa wananchi wetu, hali ya kukata tamaa ni ile ile 2019, 2020, 2024. Wameona kwa macho yao wenyewe, wamejiandikisha kupiga kura, uchaguzi haujafanyika au umevurugwa kwa njia za ovyo kabisa, kwa matumizi ya nguvu za kijeshi za ajabu kabisa. Hawa watu wasipojengwa upya, wasipoelezewa tunapambanaje na haya tunaondoaje haya matatizo, hawataenda kupiga kura, wata withdraw kutoka kwenye siasa. Na watu waki withdraw from politics, mambo yanakuwa mabaya zaidi. Kwa lazima hiyo kazi ifanyike, lakini muhimu zaidi, ili ifanyike sawasawa, ili tuwajenge upya wananchi wetu na wanachama wetu, lazima tushughulikie masuala ya msingi, matatizo ya msingi yanayowakabili kwenye maisha yao, na tuzungumze masuala ya msingi yanayokabili nchi yetu. Tusizungumze tu mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao. Mwaka ujao tunaendaje? Tunaenda hivi hivi na utaratibu huu huu. Tukiwaambia tutaenda hivi hivi na utaratibu huu huu, tutaenda peke yetu.
Ndio.
Tutaenda peke yetu. Hatutaenda nao. Kwa lazima kwanza, kwa maoni yangu, tumefikia katika hatua ambayo nilizungumza juzi, kuanzia 2015, ni wazi walioko madarakani hawataki uchaguzi, hawataki ushindani.
Ndio.
Ndio maana ya kuengua wagombea wa upinzani, ndio maana ya kuvuruga chaguzi, kuhakikisha kwamba kura haziamui nani anayeshikilia dhamana ya uongozi. Ukifika kwenye hatua hiyo, namna ya kuondoka hapo urudi kwenye uchaguzi inahitaji uhamasishaji mkubwa sana. Uhamasishaji wa nguvu ya umma. Hapo inabidi wananchi wenyewe waingie moja kwa moja kwenye mapambano ya kisiasa. Sasa hawawezi wakafuata uongozi ambao wana wasiwasi nao. Hawawezi. Watafuata kiongozi ambaye wanaamini huyu akisema anasema kweli. Watafuata kiongozi ambaye akisema anajua hapa huyu hatanii, huyu hataingia hivi alafu tukakuta kumbe haikuwa hivi.
Ndio.
Wanahitaji kwa vyovyote vile, wanahitaji the leadership they can trust. Bila trust hawatatufuata. Bila trust hawatafanya haya ambayo tunahitaji wayafanye, ili turudi tena katika mfumo wa ushindani wa kisiasa wa vyama vingi. Kwa hiyo hiyo kazi inahitaji new leadership. Na ndio kazi yangu ya kwanza.
Sawa.
Sifikirii sana uchaguzi. Nafikiria zaidi kutengeneza mazingira bora ya uchaguzi. Haitakuwa na maana kwenda kwenye chaguzi ambazo tunajua in advance kwamba zitakuwa rigged. Wanaosema 2025, 2025, swali langu, tunaenda na utaratibu huu huu?
Ndio.
Kama ni huu huu, nendeni nyie.
Wewe unabaki.
Mimi naenda kwenye katiba mpya. Mimi naenda kwenye mapambano ya katiba mpya. Mimi nitaenda kwenye mapambano ya mfumo mpya wa uchaguzi. Mimi nitaenda kwenye mapambano ya kutafuta haki kwanza. Waende wakaone.
Kwa sababu hawataki kuaddress masuala ya msingi. Utaratibu wetu wa uchaguzi umeoza through and through. Na anasema hivi kwa sababu nina ufahamu nafikiri kuliko watu wengi sana. Kila eneo la mfumo wetu wa uchaguzi, kila eneo limeharibika. Kama tungekuwa tunasema ni kuoza, huo mfumo wetu wa uchaguzi umeoza wote. Hakuna mahali hata sehemu moja penye afadhali. Unahitaji ufumuliwe wote, utengenezwe upya. Sasa bila mabadiliko ya katiba hilo haliwezekani. Na halitawezekana mabadiliko ya katiba na kufumua huu mfumo wa uchaguzi haitawezekana bila kuingiza wananchi katika mapambano ya kisiasa ya moja kwa moja.
Kuna maneno mengi yanaendelea kuenea kwamba baadhi ya viongozi ndani ya Chadema hawana msimamo, wanapelekwa kama bendera fuata upepo. Hicho ndo umekiona kinakikwamisha chama kwa asilimia kubwa, Mheshimiwa Lissu?
Ninachosema ni kwamba wananchi wetu wanahitaji uongozi wenye msimamo wa kuaminika.
Sawa.
Actually, hayo maneno kiongozi awe na msimamo wa kuaminika ni maneno ya katiba ya Chadema.
Sawa.
Kwa hiyo ndio uongozi tunaohitaji.
Sawa.
Ili turudishe nchi mahali inapohitaji kuwa. Kwenye nchi nayo yenye mfumo bora zaidi wa kikatiba wa kuendesha nchi, nchi yenye mfumo bora zaidi wa kuchagua viongozi watakaotekeleza majukumu yao.
Jana nilikuwa nafuatilia mdahalo akiwemo Rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Yeye alisema anaishauri Chadema kusitisha uchaguzi wa ndani na matokeo yake muongeze nguvu kwenye mambo yanayowakabili mbeleni, kimaanisha uchaguzi mkuu 2025. Hii kauli ya rais wa TLS umeipokeaje?
Mambo yanayotukabili mbele ya msingi kabisa ni mfumo wa kikatiba na mfumo wa kiuchaguzi.
ndio
Kama tunasema tuache chaguzi za ndani, tujiandae na chaguzi za mwaka ujao, swali la msingi litabaki pale pale. Uchaguzi wa mwaka ujao chini ya katiba ipi? Chini ya sheria zipi za uchaguzi?
Ndio.
Chini ya tume ipi ya uchaguzi? Chini ya wasimamizi gani wa uchaguzi? Hayo yasipopatiwa ufumbuzi, hakutakuwa na maana yoyote kwa hakutakuwa na